Mimi jina langu naitwa Chipu Pute. Ya, ni mtengeneza maudhui, hasa maudhui ya chakula, lakini pia ni influencer. Huko kwenye mitandao yote napatikana kwa jina hilo la Chipu Pute. Ya, na leo naandalia huyu kwa lugha ya Kizaramo wanamuita sweet and sour sticky wings.
Sweet
and sour sticky wings. Tukisema sweet maana tuna hii hapa asali. Alafu sour tuna ukwaju.
Ila so unachanganya ladha ya ukwaju and
na asali. Yes. Lakini kwa sababu tuna lugha nyingine ya Kiingereza na kuna ukwaju na ukwaju una uchachu. Kwa hiyo kuku kwa Kiingereza tunamuita kuku mdambuko.
Kuku mdambuko.
Ehe, au hashtag unasema midambuko imezingatiwa. Yes. Emsema
Midambuko imezingatiwa. Midambuko ni nini?
Eti mtazamaji. Labda tumuulize mtazamaji wetu. Midambuko ni ile ladha ya ugwadu ugwadu. Kama uchachu mbilimbi mbilimbi hivi. Huo ndo mdambuko. Kwa hiyo anaitwa kuku mdambuko au kwa Kizaramo nasema sweet and sour sticky wings.
Okay. Kuku mdambuko wetu sisi ili awe kuku mdambuko unaweka nini na nini specific?
Okay, kwanza ana hatua zake tatu. Hatua ya kwanza tuta marinate. Tuna marinate na kumkata shombo, teka limao, kitunguu saumu, pilipili manga. Alafu baada ya kumarinate, hatua ya pili tunakuja kumkoti, tunamvalisha koti la unga ili hapa. Ehe, kwa sababu baadaye tutamweka asali na ukwaju. Asali na ukwaju ni kama mchuzi. Kwa hiyo ukiweka hii unga anakuwa crunchy crunchy kidogo. Ehe, asikere. Na tunapata ile freshness yake hiyo. Yes.
Sawa, sawa.
Alafu hatua ya mwisho, tukitoka hapa hatua ya mwisho ndo kumkaanga sasa.
Kwa hiyo kuku anakuja na chakula. Yaani kwa mfano ukishamtengeneza side chakula chake inakuwa ni nini?
Side dish yake maarufu ni hii hapa.
Viazi.
Yes, ila kwa sisi wa roho tunaweza tukamla mwenyewe kama alivyo.
Aha. Okay. So first step ni ipi? Nataka kujua step ya kwanza ya
Step ya kwanza tunaanza kukatakata hii hapa.
Okay.
Nipe kisu. Okay, hatua ya kwanza tunaanza kumkatakata. Hapa hii wings inakuwa na vipande vitatu. Unaweza ukakata hapa vikatokea viwili au ukakata na hapa vikatokea vitatu. Kwa leo sisi tutamkata hapa na hapa.
Sawa.
Okay.